Haiwezekani kila siku tunakuwa tunafundisha tunarudia rudia yale yale. Hauwezi kukaa mpaka huo umejibu nitakachokiuliza. Haya, nyie mliosimama, utakaa endapo utanijibu tofauti iliyopo kati ya movement na locomotion. Ukijibu ndo unakaa. Hamjanisikia? Nyoosha mkono kama unajua. Hujui utaendelea kusimama. Wewe
Nani, mimi au huyu wa mviringo?
wa mviringo ndo nani?
Bwana wewe bwana. Mpaka uanze kunisaulisha.
Nye. Wewe hapa Steven. Ah, nipe jibu.
Ah, sawa, ngoja nijibu. Oya, mimi nasikiaga uwanja wa Taifa Baraka Mpenja anasema mzaa wa Locomotive Fenti. Sasa si ni chama.
Hivi hili darasa. Hivi nyie huwa mna akili ya
Adi? Shikamoo.
Ingia.
Shikamoo.
Wewe. Saa yako inasema saa ngapi?
Hapa inaonyesha saa 10, sasa sijui ni asubuhi, sijui jioni.
Unajua licha ya huu upumbavu ulionao shuleni, huwa hauchelewi kabisa, tunalijua hilo. Haya, hili begi vipi? Ili unasafiri, umekuja kuomba ruhusa au unahama shule?
Siami.
Ila unasafiri.
Ah, sisafiri.
Ah, sasa vyote ninavyokuuliza unakataa. Haya, wewe niambie, hey, begi la nini sasa hivi?
Yaani mi jana si nimefua begi langu lile nalo likaga madaftari nikaandika kwa wakaliiba. Kwa hiyo ndo nimewekea madaftari ya kusomea.
Hivi darasa, hivi mnamuelewa vizuri huyo anachokizungumza? Hebu waambie vizuri wasikia kwamba umebeba nini?
Nimebeba madaftari.
Asante. Acha kuingia bwana mdomoni. Mimi ndo naonekanaga sina akili humu. Wako wengi. Oh.
Sasa wewe na huyu naye si wote tu hamna akili. Tuonesha hayo madaftari huko.
Eh?
Tuonesha hayo madaftari huko uliobeba.
Hapa naona nimesahau madaftari, nimebeba peni tu.
Hayo madaftari yako wapi baba? Eh?
Nimesahau, nimebeba peni tu.
Kwa hiyo begi lote limebeba kalamu. Hivi jamani darasa, mnaona? Eh? Hii ni akili au ni tope? Begi kubwa hili kaweka nini? Alafu baadaye mtatuona sisi walimu, oh, walimu wanatuonea, oh. Hivi wewe una akili kweli? Aya, chukua begi lako na kalamu yako.
Asante mwalimu.
Mnashindwa jamani hata kuwa basi hata akili huna. Wewe unaenda wapi sasa?
Eh?
Yaani hilo begi unapeleka wapi?
Si watu wamekaa kuna mabegi ya madaftari tunakaa nayo.
Sasa ile begi la madaftari au la nguo?
Sawa kweli. Acha tu niliweke hapa.
Unaweka hapa alafu mimi nafundishaje?
Acha ni.
Hapo unaona ndo panafaa sasa, si ndio?
Mwalimu, nilikuwa naomba nililaze hapa chini, lilale kwa sababu wewe ukiwa umesimama na begi limesimama inaonekana linakudharau.
We mjinga. Hebu chagua kati ya begi lako hilo na wewe, nani anabaki darasani na nani atoke nje? Ha. We mjinga njoo. Kweli wewe ni mpuuzi sana. Kwa hiyo wewe umechagua begi ndo lipate elimu, alafu wewe ukose elimu.
Au ngoja niondoke nalo tukose wote.
Wewe Kidege, wewe. Wewe tukikuendekeza tutakupanda kichwani wewe.
Mwalimu, naomba dakika moja tu nimnyoshe huyo mtu. Msogee. Sogea hapo mpiringo. Kidege, una akili kweli wewe? Eh? Kwani unapoteza muda wa mwalimu wewe? Ache kutufundisha sisi, akae na hangaika na wewe, si ndio? Huyu mwalimu ni bibi yako. Umu watu wanatuona kama wajinga, si ndio? Kwani unashindwa kujitambua wewe? Nikikupiga utasema na kuonea Kidege wewe. Nimetoka kule na hasira, unaambiwa toka nje. Ah, twende nikusindikize.
Nyie.
Naam.
Hebu acheni hilo begi nje, njoo darasani. Nyie mna akili kweli nyie?
Kwa nini?
Akili zenu zinafanya kazi?
Mimi nimeona nani anakusumbua, nikawa nikusaidie. Nimekosea?
Sasa hapo umenisaidia au ndo umemsaidia yeye? Haya, nendeni mkakae. Nyie kwanza mshanivuruga wote. Haya, kaeni.
Asante.
Sorry.
Masela wapiga roba, jamani kuna mawinga. MEMKWA School.
Hivi kwa nini mdogo wako jeuri sana? Na kweli mna uhakika nyinyi ni ndugu?
Ndio.
Nyinyi ni ndugu, si ndio? Sasa naomba nithibitishe kitu kimoja. Wewe njoo. Ngoja nijihakikishie mwenyewe. Umesema wewe unaitwa, huyo ni ndugu yako, si ndio?
Ndio.
Mnafanana hadi ubini, si ndio?
Ndio.
Unaitwa nani?
Ngadu Rashidi Gila.
Ngadu Rashidi Gila.
Ndio.
Kwa hiyo ule ubini wake ni Rashidi Gila hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Ngadu Rashidi Gila.
Ah.
Tulia baba. Ngadu Rashidi Gila. Ah, bali mimi nimemtoa tu makusudi hapa. Sasa sikia. Wewe mbona unanifanyia hivyo? Yaani siku unanipa namba na kupigia, kumbe umenipa namba ya Ngadu. Mimi napiga simu napokea Ngadu kweli. Kwa hiyo mimi nieleze hisia zangu kwa Ngadu au?
Hivi mwalimu uko sawa kweli? Mimi nilijua umeniita hapa shule kuongea maendeleo ya mdogo wangu, afu unakuja kuongea ujinga wako huu. Serious?
Ah, mdogo wako tushayamaliza. Mimi nimekuita kwa lengo hili hapo. Wewe ningekwambia nakuita nikutongoze ungekuja wewe. Au ningekuita nikwambia mambo ya namba ungekuja. Wewe fanya hivyo bana, usinifanyie hivyo. Mimi najisikia vibaya, mimi naumia, alafu mimi nakueleza hisia zangu. Alafu siku linapokea Lingadu linakaa kimya kwanza. Nimejieleza we. Alafu nasikia eti wewe nani? Ni sauti la Ngadu. Bahati nzuri ya kujua ni nani. Sio vizuri bana. Mbona nifanyie hivyo?
Haya, kwa mfano sasa nikasema nimekukubalia. Wewe utanipa nini? Yaani mshahara wako wenyewe wewe unaopata kwa mwezi, mimi na uwezo wa kupata kwa siku moja. Na utanipa nini?
Vya kukupa navyo vingi na mambo kibao ambayo naweza nikakuofa. Vitu mbona vipo vingi sana.
Nitajie vitu vitatu tu ambavyo unaweza ukanipa.
Cha kwanza nina roho nzuri. Nina huruma.
Ndio hiyo hiyo roho nzuri.
Cha pili nina moyo wa kutoa.
Ndio hiyo hiyo roho nzuri bado.
Vipo tu vingi mbona naweza nikakuofa. Mimi nakupenda sana bwana. Tukianza kuvihesabu viishi. Tukisema tuanze kuvihesabu hapa viishi. Mimi nakupenda sana bwana, usinifanyie hivyo, wewe nielewe tu. Mimi ninajieleza. Hebu wewe uogope mtu mwenye elimu zake anajimaliza hivi. Hata singekuwa labda ni mtu wa mitaani huko. Mimi utaheshimiwa huko mtaani, watu watakuheshimu umeolewa na mwalimu. Kila mtu ana ndoto za kuolewa na sio kuolewa na mtu wa kawaida tu. Aolewe na mtu ambaye mimi na ajira serikalini, mimi tayari hapa nina mshahara uhakika. Wewe elewa tu bana, nikuheshimishe. Yaani mimi sio kwamba nafanya kwa ajili yangu, ni kwa ajili yetu sote. Nikuheshimishe umeolewa na mwalimu. Kuna mtu hataki kuolewa na mwalimu kwenye ile taifa. Fanya mambo yako basi, fanya hivyo.
Anyway, haya, naweza nikakufikiria.
Utalifikiria tena jamani. Wewe kiasi ni kufikiria tu ndugu yangu.
Basi nipe nauli niondoke.
Nauli ya nini?
Sasa umenitoa nyumbani kuja kunitongoza hapo. Sasa unataka nije na nauli yangu na nirudi tena na nauli yangu. Nilisikia wapi?
Kwa hiyo ina maana singe kutongoza ungerudi na nini sasa?
Ndio ushanitongoza sasa.
Njoo. Hivi nye mnapoona walimu wanaongea mnapita pita kutafuta nini? Eh?
Teacher. Bana darasani.
Ah, nenda. Usome Ngadu. Fanya hivyo bwana, unaona fanya hivyo bwana. Nauli
Sawa, nipe nauli.
Sasa basi sijatembea na keshi, sijatoa hela. Kwa nauli ni shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Kwa nini nimefanya ujinga leo sijatembea na keshi? Au ngoja sikia. Ngoja kuna mwanafunzi nimwagiza hapa kukimbiza na baiskeli yangu chapa, au ni mbali?
Wewe uko sawa? Wewe ni chizi eh?
Ukiniangalia mimi ni wa kupanda baiskeli? Mtu heshimiane basi, nipe hiyo nauli niondoke.
Okay. Ngoja basi, kuna mwana nani, kuna mwanafunzi hapa namuagiza nakuletea hapa hela sasa hivi, sawa? Na napenda muagiza mwanafunzi. Poa, have a nice day. Hujanikisi lakini.
Kalete nauli.
Jamani, kila kitu nauli. Yaani nikikwambia uende unataka nauli, nikikuomba kisi nauli. Mwisho hata nauli kietu yenyewe utaomba nauli ya nauli. Analeta bana, mimi ni mcheshi. Nipe mkono tu. Kisi.
Bwana eh.
Sasa wewe endelea kukaa hapo mkoa kukute, mimi simu.
Alafu wewe, mkizi, nyama yako umeshakula, nitakuja kukunania hapa. Hivi wewe mwana unakula lakini mwana sasa ni
Sasa hivi saa ngapi? Nakuuliza sasa hivi saa ngapi?
saa 2 darasani.
Wenzako wako wapi? Wewe uko wapi?
Niko huko nyuma kwenye mananiu.
Mnafanya nini? Ina maana wengine wanasoma nyewe mnakula, si ndio?
Yaani mwalimu, mimi ni mgonjwa na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ndio maana nikasema bora nikae huko nyuma nijibalansie kwa ajili ya kulinda mwili na afya.
Haya mashavu ndio yanakufanya hutaki kusoma kisa kula, si ndio?
Ni kuumwa, ni ugonjwa.
Unafanyaje? Sasa tikisika nibaki na shavu mkononi, nanyofoa shavu. Twende darasani hivi hivi. Twende darasani. Ukitikisika nabaki na shavu mkononi.
Wanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanatesa, walimu wanakesha kuwafundisha.
Pokea basi Mary.
Mimi nimeshakwambia siwezi kuchukua. Kwa nini unalazimishia? Sitaki.
Mary, wewe mtu mzima na mimi mtu mzima. Mpaka nakuita faraga hivyo naelewa kabisa. Sasa unataka sasa hapa nianze kuongea maneno mengi, nijielezee sana. Wakati wewe ni mtu, nimekuletea zawadi. Pokea, halafu vitu vingine vitaendelea.
Kwani mwalimu wewe una nini? Wewe umetumwa eh? Una shida gani? Mimi sitaki kuchukua. Kwa nini nichukue vitu vyako? Sitaki.
Mary, hebu pokea kwanza hichi nachokupatia, pokea.
Kwani Mungu nani?
Ndio maana nimeweka kwenye mfuko, ningetaka ujue hii ni nini, ningekuwa nacho mkononi, lakini nimekuwekea humu, ina maana special na sitaki ufungulie hapa. Nenda kafungulie ukiwa mwenyewe, pokea basi. Kitu gani uelewi? Mbona unataka watu wadogo?
Umempenda kampenda mwingine, uwe mwingine naye na mwingine mwingine kapenda kile.
Penda mwingine naye ana mwingine, mwingine naye huyo mwingine na
Mwalimu vipi? Tusaishia leo madaftari yale au uko bize?
sema huko biza atatusaishia tu hata baadaye, sijui kesho. Penda mwingine.
Umeona? Hebu ngoja kwanza. Hii sogea hapa. Hii ni shule sio mgao, umenielewa?
Ndio mwalimu.
Hapa tumekuja kusoma, tunakuja kufanyaje?
Kula.
Si umenielewa?
Ndio mwalimu.
Kwa hiyo sitaki mambo ya kijinga shuleni. Tungesema na sisi tuwe tunakula hivi mashuleni, tungefika hapa?
Wala hamna kweli.
Mngepata mwalimu kama mimi?
Hapana.
Tunafanyaje shuleni?
Kusoma tu elimu.
Sitaki mambo ya kijinga, shikilia elimu.
Elimu.
Umenielewa?
Eh, mwalimu.
Kimbia darasani.
Wanafunzi mmenielewa? Ndio. We Kisweta umenielewa?
Sawa nini?
Wewe imekuuma nini?
Wewe mwenyewe imekuuma nini? Kama kampa ndio kikampa.
Yaani mwalimu Madeko anampa Mary kamfuko, wewe tu unaanza unalalamika nini sasa wewe?
Unasema mzungu nini unalazimisha kusikia na. Bana sasa hivi.
Shikamoo.
Unalilia yako.
Hivi lakini nyewe mbona mnapenda kunikwaza eh? Kila wakati nikiingia humu nipige makelele tu wakati hapa nawafundisha watu wazima na akili zao. Haswa wewe Kisweta, wakati naongea muda ule hapa mbele wala hukua hapa. Aya basi jifundisheni wenyewe, maanake mnaona elimu ni kwa faida yangu, someni wenyewe.
Anasusa. Wacha susa. Susa. Unasusa. Susa.
Hebu kwanza nianze na hizo hereni.
Wewe alokuambia uvae hereni shuleni ni nani? Na unajua kabisa hereni haziruhusiwi shuleni. Wewe si ni mwalimu na una taaluma kabisa ya ualimu, eh? Kuna sheria gani ya shule inaruhusu mwalimu kuvaa hereni? Au kwa sababu siku zile nilikusifia nikakwambia unanukia, sijui unapendeza, ha? Ukaona utie na viereni, unogeshe zaidi eti? Hereni haziruhusiwi shuleni. Alafu hivi Mwalimu Madevu, wewe una akili kweli? Au unajielewa? Yaani mimi natoa hela yangu, jinsi hela yangu ilivyokuwa ngumu we baba. Naenda na kununulia zawadi, alafu wewe unaenda kumpa mtu mwingine. Kwamba yani hivi umenichukuliaje yani kwanza? Ulinichukuliaje au ulinionaje? Mimi nilikosa watu wa kuwapa zawadi. Mimi mwenyewe nina ndugu, nina marafiki. Sijashindwa kuwapelekea hizo zawadi. Lakini nilikuletea kwa mapenzi, kwa upendo. We baba nakupenda, upendeki, upendweje? Mbaya zaidi tu unaenda kumpa mwanafunzi zawadi zangu. Basi kuwa na uso wa haya, kuwa na huruma. Mimi ni mwanamke, nione basi hata huruma. Mbona ulivyokuwa mkavu? Eh? Hivi kweli umeshindwa kubadilisha hata ule mfuko, Mwalimu Madevu? Ukachukua kama nilivyokuletea ukapeleka. Una moyo wa aina gani we baba? Mimi ni mwanamke, alafu nina moyo wa nyama na damu. Mbaya zaidi hiyo zawadi umeipeleka kama nilivyokupa. Umeenda kumpa Mary kweli?
Lakini mwalimu, punguza jaziba kidogo sauti, afu unajua shule hapa sio kila mtu asikie, kumpa mtu faida inakuwa sio vizuri.
Kwani mimi nina kasoro gani au mimi nina shida gani? Niambie basi kama nina kasoro yoyote nibadilishe. Usiongee, naomba usiongeze neno lolote. Maana najua hakuna cha maana utakachoniambia zaidi ya kuendelea kuniongopea. Kwani nyinyi wanaume mnataka nini lakini? Mnataka nini?
Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanatesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, MEMKWA SCHOOL, waendesha bodaboda.
Hey. Mmemfanya nini mwalimu Kidawa? Kwa nini amenipita amekasirika vile? Na kwa nini ameondoka wakati muda wake wa kufundisha bado? Sinawauliza. Najua tu nyie ni wakorofi sana. Hivi nyie mnataka sisi tuwafanyie nini? Walimu tunajitahidi, tunawafundisha, tunawapeni elimu iliyo bora. Lakini nyie mmekalia ukorofi, ukorofi, ukorofi. Yaani nyie mnachokitaka kila siku tukija hapa tuchapane fimbo, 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 fimbo kama ng'ombe. Ha? Mwalimu wa watu anajitolea anakuja hapa anawafundisha, lakini mna kazi ya ukorofi. Mnaona hiyo ni sawa hiyo? Mnataka sisi tuonekane wabaya, shule yetu isifundishe, isionekane inafundisha vizuri. Mfeli, tupewe lawama sisi walimu. Jamani, jamani, sisi watu onee huruma, wangejua hili darasa lilivyo hili. Hapuzi wakubwa hivi. Pia unakuja shule kwa kujisikia tu. Leo umekuja, njoo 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 mbele. Ukijisikia tu unakuja shule, ukijisikia hauji. Mtolo unayefahamika. Lusta, njoo. Hili darasa. Hili darasa. Leta hapa. Wewe. Wakati unachora hii tattoo pia ulikuwa unazuia zuia hivyo mkono. Ha? Wewe. Wewe pia. Hawa wanawake mnawapa nini mpaka wanawachora tattoo? Wewe binti. Wazazi wako wanajua kabisa kwamba wewe huku Dar es Salaam unachora wanaume tattoo. Anajua hilo?
Unamchora PM? Ungemchora basi hata mzazi wako anayekulipia ada hapa shule. Unamchora PM? We baba naye mbona ufanani? Unamlagai mtoto. Alafu mwanafunzi mwenzio. Hivi jamani, hivi mnawaelewa hawa? Eti kamchora tatu.
Mwalimu, hawa watoto wa kike utawaonea tu, hao wajanja. Hapo boya ni huyo mwanaume anajiona fahari kuchorwa hapo. Huyo mwenzako ana mwendelezo. Hapo sasa ameandika PM. Wakiachana anaongeza U na A inakuwa Puma. Pacome, iga wenzako hao. Mchore hata Steve ili mkiachana uwekepo Nyerere iwe Steve Nyerere.
Wewe nani wa nani? Sitaki mazoea na wewe. Mchukue wewe. Wewe unaweza wanawake wa Tabata wewe.
We PM. Yaani unavaa mpaka viatu vya mwanamke na wewe ni mwanaume. Eti aone amebadilishana mpaka viatu. We baba na ndevu zako hizi, ndevu nyingi. Mbona wanaume wenzio wenye ndevu hawoi kama wewe?
Baba, aibu utaona wewe.
Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanaotesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, MEMKWA SCHOOL, waendesha bodaboda, MEMKWA SCHOOL, masela wapiga roba, MEMKWA SCHOOL. Jamani kuna